Tuwabariki. Kila mmoja ameonyesha jitihada. Hata ambaye alikuwa hachezi, haujui wimbo, alipoona kuna mmoja amepewa 500, ameongeza nini? Ameongeza bidii. Yaani ndivyo walivyo hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kuonyeshwa kwamba wao ni wa thamani. Lakini tunaonaga kama vile wanafanya fujo. Ni kweli kuna muda wanaweza kufanya fujo tukawanyamazisha, lakini tusione kana kwamba hawana faida. Tunapaswa tuwalee katika misingi. Wakianza leo kuimba wanavyoimba, wakapewa nafasi, wakaonyeshwa kwamba wao ni watu wa muhimu, hiyo kitu itakaa ndani yao, itakaa kwenye akili, itakaa kwenye moyo, kwamba sisi tuliheshimiwa, tulithaminiwa hata tulipokuwa nini wadogo. Walitupenda, walitutamkia maneno ya nini? Ya baraka. Wazazi wetu walitutamkia maneno ya nini? Ya baraka. Leo kila mzazi atatamka maneno ya baraka kwa mtoto wake. Kila mzazi atatamka maneno ya nini? Ya baraka kwa mtoto wake. Kama vile ambavyo wewe unapenda kusikia maneno mazuri, ndivyo ilivyo watoto wetu wanapenda kusikia maneno mazuri. Kwa sababu sisi tuna nafasi, tunaweza tukawatamkia chochote kile. Mwangalie kule, akili yake kama pua, sijui kichwa kama nini. Yaani toka asubuhi mpaka jioni, mtoto anakung'utwa, mtoto anatembewa maneno. Yaani yale maneno yanaishi. Baraka za mtu ziko kwenye uwezo wa nini? Wa ulimi. Unapotamka, watoto wanakuwa hivyo. Kuna roho inataki haraka sana kwa watoto. Leo tutawatamkia baraka. Niwaombe watoto wetu tuwatamkie baraka. Hawezi, amefeli, amekuletea oh, mwambie wewe ni mtoto wa ajabu sana. Yaani wewe unaweza. Leo umeshindwa, lakini kesho utaweza. Yaani wewe mtu hatari sana. Amepigwa na mwenzie kule na umemwona amepigwa mpaka ameng'olewa masikio. Naambia yani wewe kesho utakuwa na nguvu wewe. Tena utakuwa na nguvu za rohoni na za mwilini, utawapiga watu. Utawapiga. Amina. Wajengee watoto kujiamini. Kesho atatoka atasema anaenda kwanza kumchokoza mtu hata bila sababu. Kumbe ameambiwa nyuma, wewe una nguvu utawapiga watu. Mwisho bora kutane na John Cena akapigwa. Lakini ameaminishwa huko kwamba nini? Una nguvu. Lakini ukimwambia hauwezi wewe, yani unakula hata wiki hii inawezekana kuna watu unamwambia wewe unakula hela zangu bure. Yaani tuition na kupeleka umeharibu bure. Inawezekana umeshamwambia hivyo. Bwana, hela zinatafutwa bwana. Hela ni maisha mengine kabisa, unanielewa? Hela ni kitu kingine. Lakini mtoto ni wa thamani kuliko namna unafikiri. Tuwabariki watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya saa hii nzuri ambayo tunakwenda kulisikia neno lako na tunaenda kuwabariki watoto wetu. Naomba uwepo wako katikati yetu. Amen. Na tunasema tutakuwa na sadaka, si ndio? Tutakuwa na baraka na sadaka, si ndio? Naomba nifungulie kitabu cha Mathayo, andiko mama. Mimi nimesema andiko nini? Andiko mama. Tumelizoea sana hata kwa kichwa, mstari wa moyo huu 7 mpaka 8, 12. Yaani tumeukalili kweli kweli huu. Hata ambaye hajui, lakini huu anaweza kwa usema hata kwa nini? Kwa kichwa. Karibu. Sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 12. Karibu. Ombeni nanyi mtapewa,
Tafuteni nanyi mtaona,
tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Kwa maana kila aombaye hupokea,
naye atafutaye huona,
naye atafutaye huona,
naye abishaye atafunguliwa.
naye abishaye atafunguliwa.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Kuna mtu gani kwenu ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe mwenda wazimu huyu?
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Au akiomba samaki unaenda kuchukua linyoka unampa mtoto wako?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
Ikiwa sisi akina Victoria tunaweza kuwapa kile watoto wetu wanahitaji,
je, si zaidi sana ya Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao?
jamani, si zaidi sana Mungu wetu wa mbinguni kutupatia sisi?
Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu,
Yoyote unaotaka utendewe na mtu mwingine,
nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Amen.
sisi tunapotaka tutendewe na watu wengine, tuheshimiwe, tujulikane uwepo wetu, ndivyo ambavyo hata watoto wetu wanataka nini? Uwepo wao ujulikane. Sikiliza, anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Hivi nikienda kwa Leosia nikafika tu nikasimama namna hii na nina shida, ataelewa kwamba mimi nina uhitaji? Yaani nyumbani kwangu sina unga, lakini nikafika nyumbani kwako nikaanza story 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 na nikaondoka, ataelewa kwamba nina shida? Si nitaenda kulala njaa? Sasa wale ambao hatutaki kuomba, hatutaki kwenda mbele za uwepo wa Mungu, Mungu hata kama anajua, na mimi hata kama ninajua una shida, usiponiomba na nisipoguswa siwezi kukupa. Kwa sababu hujaniomba, nikikupa utaona nafanya nini? Najipendekeza. Kuna siku nilimpa mtu, alikuwa anataka kufanya jambo fulani hivi, nikampatia hela nzuri tu. Siku ya siku alinigeukia, mimi nampigia simu, mnaendeleaje? Naendelea vizuri. Sio ilikuwaje, sijui nayo mdomo huu. Ya. Akaninanga eti. Kwanza ulijipendekeza tu, nilikuomba. Nilikuomba. Nikamwambia ni kweli, hata hukuniomba. Mimi tu nilijipendekeza. Nakubali kabisa nilijipendekeza kwa sababu hukuniomba. Mungu anisamee kwa sababu sadaka yangu nilipeleka mahali ambapo sio sahihi. Nisamehewe sana. Nisamehe sana, sitarudia tena. Kweli nilijipendekeza. Baadaye siku zimeenda zimeenda, likamkuta lingine. Nilipomkuta lingine, unajua nimepiga simu hii, nilikuwa nataka kutengeneza, unajua siku ile nilikujibu vibaya. Nikamwambia wala hamna shida, yalishaisha. Unajua sisi wengine ni makanyagio ya mlangoni, yani wala wetu na amani. Basi tukaachana hivi. Nimepita siku ya kwanza, siku ya pili, unajua nimekupigia simu, kulikoni? Mbona mara mbili mbili? Unajua nimekupigia simu, nilikuwa na shida. Yaani kuna jambo liko 1 2 3. Nikaambia samahani sana, kipindi nilicho nacho sina hata 100 na mimi siwezi. Baadaye nikarudi kwa mama yake nikamwambia, we, nilikwambia huyu ananipigia simu kuna jambo analitengeneza. Sio rahisi. Mimi nilishamalizana naye. Jamani, unaweza ukawa na roho mbaya akakufundisha mtu. Ni kweli nilimkatalia. Mwisho wa siku amekuja kushindwa hata kuweka mbolea kwenye nini? Kwenye mahindi. Maana mimi nilimwambia chukua mahindi haya mazuri, usipande ya mwaka jana sijui nini, utavuna kidogo. Kamtumia hela anunue nini? Paketi 2 za mahindi ili mahindi yawe mazuri. Nikayaoga, anaweka mbolea. Sasa tena nampa hela ya mbolea. Nikasema sina mwe. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema huruma huruma uzaa nini? Uzaa dhambi. Ilizaa dhambi. Sasa Mungu anataka umuombe. Kama hutamuomba anaweza akanyamaza tu asikupatie. Iwe tu ameamua kucheka mwenyewe kwamba ngoja hapa wema na fadhili nifanye nini? Niviachilie. Lakini anataka tumwendee kwa kumuomba. Tunapohamasishana jamani, tuombe. Sio tunatesana. Ni kwa sababu Mungu anataka tufanye nini? Tumuombe. Anasema kwa maana kila atafutaye. Umepotelewa na hela ya maana tu. Kama huwezi kutafuta kwamba basi yachage ipote, sitapotea. Hata mtu mwingine anaweza kuokota, hata kama umedondosha ndani kwako, ukipuuza inaweza kuokotwa na mtu mwingine, lakini ukiamua kutafuta utafanya nini? Utaiona. Tunapaswa tumtafute Mungu wetu, anapatikana. Kila anayebisha Mungu anasema mlango wake uko wani? Uko wazi. Lakini unafunguliwa kwa namna gani? Kia maombi. Tunatakiwa tumwendee Mungu kwa kuomba. Tunabisha milango ya Mungu wetu itafunguliwa. Sijui ni kazi, ni shida gani, lakini huo mlango ataufungua. Sijui ni mlango wa nini, Mungu atafungua. Sijui ni wa namna gani, milango yote unayomwendea kumuomba Mungu, Mungu atafungua. Hata iwe 100, Mungu ataifungua hiyo milango. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo mtoto akija kwako akasema nina njaa, umeshe nini? Shule nzuri. Lakini kwa sababu tu akina nani ndio maana tukapeleka na wakatenganisha na majina, wakasema kuna shule za kina Kayumba. Jamani, hatutamani tuwapeleke kwenye Kayumba, wanayumba mno. Matokeo ya watoto wetu yameyumba ni kwa sababu shule za Kayumba. Anayejua hii ni Mwalimu Elisi. Watoto wako 200 darasani, kweli utawamudu? Utawamudu? Umesimama karibu na ubao unasema, mtoto mwingine ameshakugusa miguu. Wewe kaa vizuri. Mwalimu unanikanyaga. Sema B. Na wengine wanasema sema B, kumbe kule wanapigana. We uko huku, utajua wanapigana kule. Hizo darasa watoto 200 sijui na 50, unaweza ukasaisha zote. Wameyumba sana. Tunatamani watoto wetu wote tuwasomeshe shule nzuri, lakini tu ndio hivi. Kwa sababu gani? Kuna yupi kwenu mtoto anataka kupata kitu kizuri apewe? Kwani hela tunazotafuta ni kwa ajili ya nini? Si tunatafuta kwa ajili ya wakula? Jamani, kuvaa ni mapambo tu. Kuvaa ni issue nyingine kabisa. Lakini kula, yani kula ni kila kitu. Na kila mmoja hapa nikitaka kumwangalia kwenye ulimwengu wake wa roho, namna ametengeneza mlima. Ule ugali, ule ubwabwa, zile ndizi, zile nyama, zile, yani kamlima, mlima Kilimanjaro kasoro. Tuna milima iko hivi hivi mingi. Toka ulianza kula toka day one mpaka leo, mlima gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunakula, tunashughulikia sana ni kula, na tunataka tule vizuri. Na ndio maana inaletaga changamoto. Mtu amejinyima, amepambana, alafu anapopata amefika mwisho analitaya, unashangaa ana sukari, ana nani, ana kisukari, kisukari ndio kisukari hicho hicho, ana kichumvi, ana pressure. Kaela kaka alitamani anywe soda, wanamwambia huwezi kunywa soda sasa hivi, unatakiwa nani. Jamani, mimi nilikuwa sinywi soda karibu miaka 5 sijui 6. Nilikuwa sinywi, nilikuwa nakunywa mara moja moja. Sielewi mwaka huu nakunywa soda mwenzenu. Maisha ni haya haya. Nikasema nitakunywa. Natoa jasho namna hii kweli soda ni kwa ajili ya kina nani? Unaenda tu kwenye harusi huko unakutana na wenzio wanapiga vitu vizuri. Wewe unabaki unasema mimi naomba soda tena ya moto. Na saa nyingine unasema nipe maji. Maji yenyewe wameweka ya jelo. Nimekunywa mwenzenu akunywa soda sasa hivi. Huko mbele nitaacha tena. Lakini nakula. Tunataka kula vizuri. Kuna nani anatakaga kula matembele na maharage kila siku hapa? Samaki ale nani? Ndio maana wanasema umenunua utumbo huyo, wewe utumbo nyama kala nani? Utumbo uache ukae kwenye ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tule vizuri. Ndio maana kwenye bustani ya Edeni aliweka kila kitu. Kuna kitu kilipwaya mle kwenye bustani ya Edeni? Kila kitu kilikuwepo. Wewe leo unasema yani mimi. Anasema si zaidi sana kama sisi tunaweza kutenda haya kwa watoto wetu, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni. Kuna kitu cha kipekee kiko hapa. Kama sisi tunaweza tukasikia, tukawa na sikio la mwilini, tukasikia maumivu ya watoto wetu na tukawasikiliza na kuwatendea yale wanayohitaji, je, si zaidi sana Mungu wa mbinguni kusikia maumivu yako alafu akakutendea? Zaidi sana. Lakini key master yetu ni maombi, ni kusema na Mungu.
Anasema haya, njoni tusemezane, eleza mambo yako uweze kupewa haki. Wewe hutaki kusemezana naye, alafu kienda unasemezana naye, unafika usemezane naye. Baba nimekuja, baba ndoa yangu, baba nimekuja watoto wangu, baba nimekuja kazi yangu, baba nimekuja elimu yangu, baba nimekuja nani. Kabla Mungu hajakujibu, yaani umesema wewe, umesema wewe, umesema wewe, umemaliza kusema timu, Mungu anabaki anasema mtoto huyu mbona kituko? Sasa amesema mimi muda wa kwanza kusema na yeye nianze kumueleza, mwenzangu alishalala mbele. Wapi? Yuko kwenye masufuria. Yuko, watoto ninyi, ameshatoka kwenye uwepo. Hivi ukikosa majibu utasema nimeomba nini? Tunaomba vibaya. Usifanye haraka kuondoka kwenye uwepo wa Mungu. Umeomba, umemaliza maombi, hata kama ni dakika 10, tulia dakika 10 mbele. Hapo hapo umekaa, tulia kwenye huo uwepo, tafakari. Yaani tulia hapo hapo, hapo hapo. Sasa umemaliza dakika 10 za kwako kusema wewe, hey, ndiye Mungu, mimi unanionea, mimi nataka kazi, mimi na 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 na, hey, hey. Alafu baadaye ulipomwacha pale Mungu, ulipomuita akae na wewe pale, umemwacha pale pale. Wewe umeondoka. Alafu nasema mimi sisikii. Wewe ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tutawaombea watoto wetu. Lazima tujue watoto wetu. Ujue watoto wako ni akina nani. Lazima ufahamu. Mungu akupe jicho la kujua unalea akina nani. Una watoto alafu hujui huyu ni Elia, hujui huyu ni Elisha, hujui huyu ni Esther, hujui huyu ni Samsoni. Unapaswa ulee ujue kwamba huyu ni nani. Kuna mtu mwingine amebeba vitu vikubwa. Akina Yusufu wapo ndani ya familia, alafu hujui kwamba ni Yusufu. Hujui. Lakini unaweza ukajua kama ukiamua kujua hawa ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unawajua watoto wako ni akina nani? Au unawalea tu kama watu? Na unawalea kama wapita njia? Unawalea kama wapita njia Kwamba leo wapo, kesho watafanya nini? Lakini hata kama watashift kwenye maisha yako, wata left kwenye maisha yako, watakugusa huko kwa waliko. Mambo yakianza kuharibika, uwepo wao, harufu itarudi nyumbani kwako, hata kama wako wapi, mbali. Si unanielewa? Hey, kwa sababu umeona ni wakupita, lakini hawatapita. Ipo siku watakuwa kina Hamisi, watarudi. Tunaona ni yapita. Wale, kwa sababu ni sehemu ya uhai wako. Wakiwa mbali, harufu yao itakuja kurudi. Yawe mema yatarudi, yawe mabaya yatarudi. Tunapaswa tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua kubariki watoto? Wangapi wanajua kutamka mema kwa watoto? Na wangapi wanajua kutukana mitusi? Naomba nisomee Mithali 29 mstari wa 15. Karibu. Fimbo na maonyo hutia nini? Hutia hekima. Ehe. Ehe. Ah. Hawajasikia watu. Fimbo na maonyo, ehe. Fimbo na maonyo hutia hekima. Bali mwana aliyeachiliwa umwaibisha nani? Wazazi. Akina mama, haleluya. Mtoto aliyefanya nini? Aliyeachiliwa. Anamwaibisha nani? Tunazibebaga aibu, wala sio mchezo. Hata pa kuficha uso unashindwa mwanangu.
Ukiwa umesema, unasema nimenawa, nimeshasema sana, nimefanya nini? Lakini kuna watu hatujui kulea, tumewaachilia watoto, tunawalea kizungu. Lea mtoto kizungu, mwachilie, asifue, asisafishe vyombo, mwachilie tu. Yani asipike. Watoto wa sasa hivi hawajui kupika. Jamani, watoto hawajui kupika, mnajua? Akiweza kupika, amepika ubwabwa. Ugali hajui. Toba ya labi, wakina mama. Aibu hii. Ugali una aspirin, una aspirin, una akisonga ugali, unga unafanya penjame, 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 penjame. Hajui kupika. Akijitahidi sana, amesonga ugali, havieleweki. Ni ule legetemba chakaka. Ukikamata namna hii mkono wote umefanya nini? Unategemea kwenda huyo kesho yake ni ya nani? Anaenda kuwa nani huyu kesho? Anaenda kuwa mgeni wa nani? Afu watu wa namna hii wazuri wanajua kuoga. Wanajua kuvaa. Mungu anajua kuumba watu wenye kasoro. Na wakaka nao ndio tatizo, wanaangalia sura. Wanatamani kwa, yani akiangalia sura, afu anatembea. Afu mnajua siku hizi kuna shule ya kujifunza kutembea. Unatembea kama Viki hapa, kama anataka kudondoka. But mtoto anatembea, ameelekezwa, shingo imenyoka. Basi kaka akiangalia ndani anasema huyu si ndio huyu? Kumbe kucha. Mi mashine zipo. Haya. Kwa achilia nini watu wa Mungu? Aliyeachiliwa, mtoto aliyeachiliwa humwaibisha nani? Hawaibikagi wa baba jamani. Kweli umenyoka. Tunaibikaga wa mama. Tujitahidi kusema na watoto wetu, tuwajengee imani.